Msanii Appy amewalalamikia msanii Jux na mtayarishaji wa muziki S2kizzy Zombie baada ya kudai kuwa sauti yake imetumika kwenye wimbo wa Sex and Body wa Jux na Stone Boy bila kutajwa wala kupewa credit. Kupitia Instagram account yake, Appy ameeleza kuwa amesikitishwa na kitendo hicho, akisema alishiriki katika kazi hiyo lakini mchango wake haukutambuliwa rasmi. Ameandika hivi: "Hope this find you well. Nimekuwa disappointed sana kuwa discredited. Sauti yangu imetumika bila proper explanation. Sijui ni udogo wangu, ila kama msanii wa kike ninayepambana katika industry hii yenye uhaba wa wasanii wa kike, kulikuwa na umuhimu wa kuwa na credit ya mchango wa sauti yangu." Nikizungumzia wimbo wa Jux Sex and Body, yuko na Stone Boy, na tunakumbuka kwamba Stone Boy alikuwa na festival yake pande za London, Uingereza, ambapo Juma Jux pia alipanda kwenye stage na alikiwasha kweli kweli. Sasa ngoma hiyo imetoka, lakini ukisikia kwenye kionjo cha ngoma hiyo ama kuna sauti ambayo inasikika kule, ile sauti ya mtoto wa kike ni sauti ya kwake Appy. Kwa hiyo Appy hajapewa credit yake na amemtagi hapo S2kizzy pamoja na Juma Jux, anasema kwamba hili liwapate liwakute kwamba hajapendezwa na kile ambacho kimefanyika. Ngoma hii hapa tukizungumzia video yake sasa hivi tangu imetoka ina masaa 7 na inaendelea kufanya vizuri ikiwa trending nafasi ya 22, lakini pia ukiangalia audio yake pia imefanya vizuri, na huu ni mwendelezo wa Juma Jux kufanya kazi nyingi za kimataifa. Maoni yako ni yapi? Yaweke hapo kwenye uwanja wa comment, maana pia wengi wametoa maoni yao hapa. Nimeona huyu anasema tunataka kujua kama wewe msanii wa kike, haina haja kukukumbushia. Yaani kwamba wanamkumbusha kwamba wewe ni msanii wa kike. Mwingine anasema upunguze pressure, kuna watu kibao sauti zao zimetumika na wapo kimya hadi tumekuja kujua zaidi ya miaka 15 imepita. Fanya kazi nzuri tu tutakujua mrembo. Mwingine anasema kupewa credit bana, aache kutafuta kiki, hakuna sheria afikishe hili mahala husika. Mbona wasanii wa mbele wanaenda mbele za sheria na kupata haki zao stahiki? Hakuna cha udogo wala kisa wa kike, so long it was not right, ni miliki yako, ulitakiwa kwenda mbele za sheria unless aseme hajui sheria za hati miliki asaidiwe. Comment ndo kama hivyo kwenye page yetu ya Instagram @simulizi na sauti. Wewe pia unaweza kutoa maoni yako kwenye uwanja wa comment hapa. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.